Hafla ya Diwali ambayo huandaliwa kila mwaka. Sikukuu ya Diwali inayomaanisha sherehe ya mwangaza husherehekewa kushangilia ushindi wa uzuri dhidi ya ubaya. Siku hii ambayo husherehekewa katikati ya mwezi wa Oktoba au wa Novemba inatambulika na Wahindi kote duniani, taifa la Kenya likiwa ni mojawapo ya taifa ambalo hutambua siku hii. Rais William Ruto alikuwa ni miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao walihudhuria hafla hii.
And all these dances, Your Excellency, displayed here, I saw them there, dancing very gracefully and graciously. So let's, as a community, feel a sense of belonging to this country. Be part of Kenya in every respect, because you have no spare country. This is where you are born, this is where you have grown up, and this is where we'll finally rest as a people. I have a friend in the UK who came from Kenya, Your Excellency, the Hindus. They are in Wembley, and they run a shop called Kenya Jewelers. They have never wanted to lose the name Kenya. And you ask them why, they say, because we are proud to be Kenyans. And that's why we are carrying the name Kenya here. With those few remarks, allow me to invite His Excellency and be all upstanding to come and address us on this very important occasion. Your Excellency, if you decide to give them a holiday and it comes to Parliament, I'll put the question very quickly.
Thank you very much, Mr. Speaker. Ladies and gentlemen, let's take our seats. Thank you very much. The chairperson of the Hindu community in Kenya, Madam Sujata Gautam Raju, my good friend Bill Kantaria, Bimal Kantaria, sometimes I call him Bill, distinguished members of the Hindu community, good afternoon. Hamjambo. Namaste. Kaisai Aplok.
Moja kwa moja mtazamaji, kutoka Ikulu ya Nairobi, tuie radhi taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, hali ya usalama sasa.